Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kujifunza neno lake la uzima, na kwa moyo wa unyenyekevu sana ninakukaribisha katika mafundisho ya neno la Mungu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku hii ya leo ninatamani kushirikiana pamoja nawe neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 19 ule mstari wa 5 na wa 6. Maandiko yanasema, ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia, tazama mtu huyu, tazama mtu huyu. Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomuona walipiga kelele wakasema, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia, twaeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake. Hizi ni habari za Yesu na Pilato pamoja na wakuu wa makuhani na watumishi wao pamoja na watu wengine wote ambao walikuweko pale kwa ajili ya kumshtaki Yesu. Na ilikuwa baada ya Yesu kukamatwa na akapelekwa kwa Pilato. Na alipofika kwa Pilato, maandiko yanasema Pilato akampiga, alafu akavishwa taji ya miiba pamoja na vazi la zambarau, akaingizwa ndani. Na baada ya muda akatolewa nje. Ndipo Pilato akasema, tazama mtu huyu, tazama mtu huyu. Na wale watu walipomuona wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe, msulubishe. Siku ya leo natamani tutazame ile sentensi ya Pilato aliposema, tazama mtu huyu, tazama mtu huyu. Na kutokana na yale tuliyoyaona na kuyatazama katika mstari huu, tuna mambo mengi ya kujifunza kutokana na sentensi ya Pilato aliposema tazama mtu huyu. Nayo ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza, Pilato alikuwa anawapa nafasi wale ndugu, kwa maana ya wakuu wa makuhani na watumishi wao na watu wengine wote waliokuweko pale kumshtaki Yesu, kuweza kutazama kwa Yesu zaidi ya muonekano aliyokuwa anaonekana nao. Pilato alipomtoa Yesu na akasema tazama mtu huyu, alikuwa akiwapa nafasi wale wakuu wa makuhani ili waweze kumtazama Yesu zaidi ya ule muonekano aliyokuwa akionekana nao Yesu. Sasa Pilato alisema kabisa ya kwamba mimi sioni mtu huyu kama anayo hatia yoyote. Kwa hiyo alipomtoa Yesu nje na kusema tazama, wale watu alitamani wamtazame Yesu na waone zaidi ya ule muonekano aliyokuwa nao. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi sana tunakosea kwa kutazama na kufikia hitimisho kwa mtu kwa vile tu muonekano wake anaonekana nao, lakini tunashindwa kuwatazama watu zaidi ya muonekano waliokuwa nao, kwa sababu watu wengi sana muonekano waliokuwa nao unawakataa, unawasaliti. Unaweza ukafikiri muonekano wao ndio maisha yao, lakini kumbe wao na muonekano wao ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Pilato alikuwa anawasisitiza, alikuwa akiwaomba wamtazame Yesu zaidi ya muonekano aliyokuwa nao, ili na wao waweze kuona ya kwamba Yesu hana hatia. Yesu hana hatia. Nisikilize mtu wa Mungu, ingelikuwa ni wewe umepata nafasi ya kwenda kumtembelea Yusufu alipokuwa gerezani, mwonekano wake ungeweza kuona na kufikia hitimisho ya kwamba Yusufu ni mfungwa, Yusufu ni mkosaji, kwa sababu ndiyo mwonekano aliyokuwa nao. Lakini nikikuambia mtazame mtu huyu, alafu ukamtazama Yusufu zaidi ya mwonekano aliyokuwa nao, utakuja kugundua ya kwamba Yusufu ni mwenye uwezo wa kutafsiri ndoto. Yusufu ni mwenye uwezo ambaye akipewa wajibu na majukumu ya kufanya, anao uwezo wa kuyatekeleza vizuri zaidi kuliko hata watu wengine wowote, kiasi kwamba hata wakubwa wake walikuwa hawana habari kufuatilia kazi alizokuwa anapewa Yusufu. Kitu kikubwa ni kuonyesha kwamba Yusufu alipaswa kutazamwa zaidi ya vile alivyokuwa anaonekana. Na siku ya leo nataka nikueleze, jifunze kuwatazama watu zaidi ya muonekano wanaonekana nao. Jifunze kumtazama mke wako, mume wako zaidi ya muonekano aliyokuwa nao. Ukimwona mtu njiani, jifunze kumtazama zaidi ya muonekano aliyokuwa nao, kwa sababu inawezekana kabisa muonekano alionao unamkataa, hauendani na uhalisia wa maisha yake. Kwa hiyo nikuombe, jifunze kumtazama mtoto wako zaidi ya muonekano anaoonekana nao, kwa sababu muonekano utakaouona inawezekana usiwe kile unachopaswa kukiona, na utakapoweza kumtazama zaidi ya vile muonekano wake alivyo, utaweza kunufaika zaidi. Jambo la pili ni hili: hawa ndugu walipata nafasi ya kumwona Yesu, ila walikosea kumwona walivyopaswa kumwona. Maandiko anasema Pilato alipomtoa nje akasema, tazama mtu huyu. Na wale watu walipomwona walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato alipomtoa nje alisema, sioni hatia kwa mtu huyu. Na lile ndilo jambo alitaka wale watu waone, ya kwamba tazama, mtu huyu hana hatia yoyote. Na hawa watu walipata nafasi ya kumtazama Yesu, lakini walishindwa kuona walichotakiwa kukiona. Mara nyingi sana, mara nyingi sana huwa tunakosea kukiona tunachopaswa kukiona kwa watu. Wakati mwingine huwa tunafikiri tumeona sawasawa, kumbe hatujaona sawasawa kama tunavyotakiwa kuona kwao. Tunaweza tukaona kama mtu ni mbaya, kumbe hana ubaya wowote. Sasa kuna mambo kadhaa hivi ambayo yanaweza yakafanya ukosee kutazama kwa mtu ukashindwa kuona unachopaswa kukiona. Jambo la kwanza ni kwamba mtazamo wako ulionao katika fikra zako, haijalishi mtu atajitahidi kujieleza kwako namna gani, lakini maadamu mtazamo wako kwenye fikra zako ni tofauti, hautaweza kuona unachotakiwa kukiona kwake. Lakini pia muonekano wa mtu, ukienda gerezani ukakutana na wale wafungwa, unaweza ukafikia hitimisho ukasema hawa ni wakosaji, lakini si kweli, na si wote wamekosea, lakini muonekano wao unakujulisha kama vile hawa ni wakosaji. Na ukishindwa kuona zaidi ya muonekano wao, basi utafikia hitimisho ya kwamba hawa ni wakosaji. Jambo lingine ni kwamba inawezekana tumesikia mambo mengi sana kuhusu mtu Na yale tuliyoyasikia yanatufanya tukose kusikia kile tunachopaswa kukisikia kutoka kwao, ama yale ambayo tunapaswa kuyaona tukashindwa kuyaona kwa sababu tumesikia mambo mengi. Mtu wa Mungu, yale unayoyasikia kwa watu inawezekana isiwe ndio uhalisia wa mtu anayezungumziwa, kwa sababu mtu kwa sababu yake yoyote anaweza akapanga kuyatamka habari ya mtu ili tu amchafue, na wewe kwa sababu umeyasikia ukashindwa kuona mtu yule ni mtu wa namna gani, ukafuata yale uliyoyasikia. Kitu kibaya zaidi ni kwamba Pilato aliweza kuona na alimwona Yesu mtu aliyetoka kwa Mungu, lakini watu wa dini, wakuu wa makuhani walishindwa kuona walichotakiwa kukiona, na kwa sababu hiyo walikosea kila kitu. Kuna wakati viongozi tuliokuwa nao ndio wanaotupoteza kuona tunachotakiwa kukiona, kwa sababu wao walikosea kukiona walichotakiwa kukiona, lakini sisi tukawafuata katika kukosea kwao. Kumbuka kwamba watumishi wa wakuu wa makuhani waliwafuata wakuu wa makuhani kwa sababu tu waliwafuata wao waliokuwa wamekosea. Jambo la tatu ni hili: Yesu alikuwa katika muonekano ambao ulificha utambulisho wake. Utakumbuka kwamba Pilato alipomtoa Yesu alikuwa amevaa taji ya miba pamoja na vazi la zambarau. Ile yote ilikuwa inaonyesha ya kwamba yeye ni mfalme, lakini ufalme wake kwa maana ya ile taji ya miba ilikuwa inaonyesha mamlaka yake na ufalme wake utakuwa ni wa taabu sana. Kwa hiyo Pilato alipokuwa anasema tazama mtu huyu, na aliyetokea akawa katika mavazi ya kifalme lakini yaliyo na mamlaka ya taabu kama miba. Sasa unakuja unaelewa ya kwamba mwonekano aliyokuwa nao sio aliyotakiwa kuwa nao. Kwa hiyo tunaweza tukasema alikuwa katika mwonekano ulioficha uhalisia wake, utambulisho wake, wakati maandiko yanatueleza ya kwamba Yesu ni mfalme wa amani, lakini wao walimvisha taji ya miba kuonyesha kwamba Yesu ufalme wake ni wa taabu, hakuna amani, ni mchungu kama miba. Lakini pia maandiko yako wazi kabisa ya kwamba Yesu ni Mungu kweli, lakini mwili wake ulikuwa unaficha uungu wake, unaficha utambulisho wake. Ndiyo maana watu wengi walishindwa kumwelewa pale aliposema ya kwamba yeye ni Mungu ama yeye na Baba ni mmoja. Kwa nini? Kwa sababu mwili ulikuwa unaficha utambulisho wake. Nataka nikueleze hapa, watu wengi sana ambao ukiwatazama sivyo walivyo, sio uhalisia wao. Muonekano wao ni muonekano unaoficha utambulisho wao. Na kitu kibaya ni kwamba muonekano aliopewa kwa ile taji ya miba na lile vazi la zambarau alikuwa amepewa na watu, na watu walipachika muonekano huo ili atambulike katika muonekano huo, kuficha muonekano wake halisi. Wako watu wengi sana ambao wanafanya juhudi kwa ajili ya mtu mwingine ili kuweza kuficha utambulisho wake hasa. Kuna mtu ambaye anafanya kazi sana kwa bidii, lakini kuna watu watatokea ambao wataanza kubadili mwonekano wako ili uonekane hauwezi ukafanya kazi vizuri. Inawezekana kabisa wewe ni dada mzuri unayefaa kuolewa kabisa, lakini kuna watu watatokea na kuanza kukupa mwonekano usiofaa ili uonekane ni dada uliye mkorofi, usiyempenda Mungu, uliye machachari, ambaye hufai kwa ajili ya kuolewa. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara mzuri sana, ni mwaminifu sana, lakini kuna watu watatokea na kukupachika mwonekano wao ambao wao wanafikiri ni mwonekano ulio mzuri, ili tu wahakikishe ya kwamba mwonekano wako sio ule unaotakiwa kuonekana nao. Na hicho ni kitu ambacho tunakutana nacho kwenye maisha haya, kwa sababu kuna watu ambao wanatokea ili kukuharibia mwonekano wako ubadilike, ili kama kuna kitu ulichotakiwa kuonekana nacho basi kipotee. Maandiko yanasema walimpachika katika mwonekano huu, wakamtoa nje wamsulubishe. Kwa kuna watu ambao watakutengenezea mwonekano ambao wanafikiri unafaa kwa ajili ya kukusulubisha. Watakutengenezea mazingira mbele za watu ili kama kuna msaada unatakiwa kuupata uweze kuukosa. Watakutengenezea mazingira kwa watu wakushukie. Kama kuna jambo unatakiwa ulifurahie usilifurahie. Kuna watu watakutengenezea mwonekano ambao ikiwa kuna kazi unatakiwa kuipata, ikiwa kuna tenda unatakiwa kuipata, hiyo tenda uikose. Ikiwa kuna uteuzi unatakiwa kuupata uweze kukosa. Ikiwa kuna mwenzi wa maisha unatakiwa kuupata uweze kukosa. Na hayo ndiyo yalikuwa maisha ya Yesu. Pilato aliposema tazama mtu huyu. Na jambo la nne ni hili. Pilato aliposema tazama mtu huyu, ilikuwa ni sentensi ya maelekezo kwamba Yesu yuko tayari kusulubiwa. Maandiko yanasema Yesu alipoletwa kwa Pilato, Pilato alimpiga, pamoja na kwamba alijua ya kwamba Yesu hana hatia. Baadaye alipomtoa nje akasema tazama mtu huyu, alikuwa anaonyesha ya kwamba Yesu huyo hapa mlikuwa mnasema habari zake, yuko tayari kusulubiwa. Kwa sababu pamoja na kwamba Pilato alijua Yesu hana hatia, lakini bado alimtoa nje. Fikiri kama Yesu angelikuwa ni mtoto wa Pilato ama alikuwa ni ndugu na Pilato, je, angeweza kumtoa? Na maandiko yanatueleza kwa wazi kabisa, Pilato alianza kumpiga, baadaye akamtoa. Swali ni kwamba kwa nini ampige angali anajua hana hatia? Na katika sheria za Waroma hauruhusiwi kutoa adhabu kama mtu hajapatikana na makosa yoyote. Bado mtu hajapitia uchunguzi na kujulikana makosa aliyofanya, lakini yeye alikosea, alifanya yaliyo makosa. Jambo gani nataka nikueleze? Kuna watu ambao wako tayari kukusulubisha, sio kwa sababu umewakosea jambo lolote. Kimsingi wao wako tayari kukusulubisha kwa namna yoyote, wako tayari kukusulubisha. Siku hizi watu hawahitaji sababu kwa nini wakusulubishe, wao watakusulubisha. Watu hawahitaji sababu, hawahitaji sababu kwa nini wakusulubishe. Hawahitaji kosa ufanye ili wakusulubishe. Na kwa sababu hiyo utakuta ya kwamba watu wanateseka, lakini hawana makosa. Watu watakutia gerezani uteseke, lakini hawana makosa, hawajakukosea chochote. Ni kwa sababu tu wamejisikia kuyafanya wanayofanya namna hiyo. Jambo la mwisho la tano ni hili: kuna watu ama viongozi watawaambia wengine, tazama mtu huyu, ili wakusulubishe. Nataka nizungumze na wewe ya kwamba kuna watu wanaweza wakasuka mpango wao kuhakikisha tu wewe unateseka. Fikiri kwamba Yesu aliletwa na wale watu, Pilato akamweka ndani, lakini yeye mwenyewe baadaye anamtoa. Kwa hiyo pamoja na kwamba Yesu alikuwa mahali salama ndani, yeye akamtoa akasema, tazama mtu huyu. Haijalishi umeamua kuishi maisha yako ya kimya kiasi gani, kuna watu watakutafuta mahali uliko, katika ukimya wako, katika salama yako, ili tu wakusulubishe. Inawezekana kazini huna mpango na mtu yoyote, unafanya kazi zako na kila kitu kinaenda na haujali maisha ya mtu mwingine. Wewe unafanya kazi yako katika usalama wako na ukimya wako namna hiyo. Kuna watu ama kuna kiongozi ambaye atatokea akutoe mahali ulikojificha ili tu uje kusulubiwa. Inawezekana kabisa ni serikalini na unafanya kazi yako vizuri, hakuna shida yoyote, lakini watu watakutoa ulikofichwa ili tu uje usulubiwe, kwa sababu watu hawa furaha yao ni kuona unasurubika kwenye maisha yako. Furaha yao ni kuona unatoka kwenye salama yako na wakulete mahali ambako utasurubika. Una biashara yako mahali inaenda vizuri, lakini hawa watu watakutoa kule unakofanya biashara yako. Watawaambia watu wengine ili waje wakusurubishe mahali pa biashara yako. Haijalishi unakimbia kiasi gani. Pilato alimtoa Yesu akasema, tazama mtu huyu. Mtu wa Mungu, leo hii ninakuombea sana, ninakuombea. Inawezekana maisha yako yako ndani kama Yesu alivyowekwa ndani, ili watu wasije wakampiga, na maisha yako yamekuwa ya kimya. Unamwabudu Mungu wako kwa salama kabisa na kwa usafi na kila kitu kinaenda vizuri, lakini kuna watu watatokea hawafurahishwi na kimya yako, ili tu wakutoe nje na wewe pia pengine upigike kama wao. Siku ya leo ninakuombea wale watu wote ambao wamekutoa nje, ili kwamba waseme, tazama mtu huyu yuko tayari kusulubiwa. Mungu akuokoe katika mikono yao. Mungu akupe muonekano katika uhalisia wako, ukafanikiwe katika kazi zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.